Na mtazamaji wa Trend TV bwana, wadau wanazidi kutoa malalamiko yao kwenye comment section. Wengine wamefika mbali kiasi kwamba wanamwombea Ommy Dimpoz asingepona kipindi kile anaumwa, which ni kitu ambacho sio cha kistaarabu wala sio cha kiungwana. Haijalishi mtu amekukera kiasi gani, lakini kufika huko ni mbali. Lakini sababu ya haya yote ni maneno ambayo Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa wanayazungumza wakiwa wanawasisitizia vijana kwamba waache kulalamikia uongozi, wanachotakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii.
Kila mtu ashinde mechi. Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Nitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa habari ambazo Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz walikuwa wanasisitiza vijana kwamba wafanye kazi. Lakini ukiachana na hayo yote bwana, at the end of the day, moja kati ya vitu ambavyo tumekuja kuviona ni kwamba vijana wamejisikia vibaya, wamepokea vibaya ujumbe huo.
Keeping focus on that.
Na baadhi ya mapokezi nimeshakuletea katika video zilizopita, lakini hapa kuna jamaa hapa amekuja, huyu anaitwa Dagi TZ anasema kwamba bwana, hivi huyu jamaa anajua kwamba kuna watu wa degree hawana ulemavu wanataka kazi na hawapati, wakisema kwamba wajiajiri hawana mtaji, au wanadhani kwamba wote wana vipaji kama yeye. Kuna mtu ameuliza hivyo.
Night away, now we are one.
Lakini ukiachana na hilo pia kuna page nyingine hapa, kuna bidada huku pia ametrend sana, ukiachana na yule ambaye alikuwa analia ambaye tumekuletea hiyo habari katika video iliyopita. This time around kuna huyu bidada mwingine na yeye pia amekuja ameelezea mazito kweli kweli kuhusiana na hii situation au hii statement ambayo Diamond ameizungumza. Kwa upande wake yeye imemkera kweli kweli, na amezungumza mambo mengi sana na ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyokuwa disappointed na kitu ambacho Diamond amekisema, ukizingatia kwamba yeye ni msanii ambaye ana mashabiki na ingekuwa heri sana kama angewa inspire akiwa kama kioo cha jamii. Ni jambo la heri sana kuinspire kuliko kutoa matusi, maneno ya kejeli na kujigamba kwamba yeye ana magari fulani fulani fulani, ma Rolls Royce na nini. Ni jambo ambalo halijaonekana kwamba ni la kiungwana kwa mtu kama yeye kwa hiki ambacho amekifanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hiyo ni kwamba kitu kingine ambacho nimenotice hapa bwana ni kwamba huyu dada bwana amezungumza mambo mengi sana, na bila kupotezea time nataka kwanza umsikilize kidogo yeye mwenyewe alichokisema.
Kuna video moja ina trend, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz wako kwenye gari wamebana na pua, wanaume wazima hovyo, wanaongea tatizo, hamfanyi kazi, mngekuwa mnafanya kazi hivi lawama zisinge kuwepo. Fanyeni kazi, uongozi uliopita mnaulaumu, uongozi huu mna. Nianze na wewe Ommy Dimpoz, wakati ule unaumwa upo hoi, hiyo afya ulionayo saizi unayoilingia ilikuwepo haipo? Mbona uitaka huruma za wananchi wakusaidie? Na kama wangekuwa hawafanyi kazi, zile pesa ambazo walikusaidia, ehe, wangezitoa wapi? Walitoa wapi zile pesa ambazo walikusaidia wewe unayesema kwamba saizi wananchi hatufanyi kazi ndio maana tunalawama? Naulizwa walizitoa wapi? Kwanza wewe una kazi gani Ommy Dimpoz? Una kazi gani? Kazi ya kuzunguka zunguka tu kama mbwa mwizi? Una kazi gani wewe? Tunaanza kukubali kwamba unalala na wanaume wenzako ili upate pesa, tutakubali kwa sababu hakuna kazi ambayo unaifanya hapa mjini hapa Tanzania kwamba tukaseme kwamba Ommy Dimpoz eti anafanya kazi, ukatuletea tambo hizo, ukatuletea matusi ambayo umetutukana wananchi. Una kazi gani Ommy Dimpoz? Onesha kazi yako unayoifanya ndio uje tuambie sisi tufanye kazi. Wewe sio kwamba tufanye kazi, tufanye kazi natulisha wewe. Unakuja majumbani kwetu kwanza wote mnatulisha. Na wewe Ommy Dimpoz, na wewe Diamond.
Wewe wa kusema kwamba sisi hatufanyi kazi, tungekuwa tufanye kazi ehe, tunapata wapi hizo bando za kuja kwenye YouTube yako na kusubscribe huko na kulike na kushare na kucomment, afu uingize pesa? Hizo pesa zinakuja kwanza ninasema nashindwa kuongea, kututukanisha sisi hapa. Tungekuwa tunapata wapi pesa za bando? Au nafikiri tunakopa? Mbona kama mnajisahau sana? Mbona kama mnajisahau mno? Guys, shida ni nini? Mbona kama ni mapema mno nyie kujisahau? Kazi ya kukata mauno ndio mnaiona kazi sana. Simshukuru hata wananchi wamewapa huo utajiri. Bila wananchi nyie mngekuwa matajiri hivyo. Yaani pesa zetu sisi zinatutukanisha. Bila sisi kuwafollow nyie, bila kush hivi nyie mnatuchukuliaje sisi? I say Diamond na Ommy Dimpoz, ogopeni sana uji ulioko ndani ya kikombe cha udongo ambacho juu kimeweka utando. Msijaribu kuukunywa, ni wa moto. Msijaribu kututekenya wananchi tukatekenyeka. Maidia, tutakuja kuwabadilikia, mtakuja kuona uhalisia wa Watanzania kwamba huko wapi. Hey, I say mimi nimekwazika. To be honest, nimekwazika kwa sababu nyie wasanii wetu, nyie mama macelebrities wa Tanzania, sijui akili zenu ziko wapi. Hivi nyie mna akili vizuri? Ile klipu mkaichukua kabisa, wanaume wa wazima malijali kabisa, mmechukua ile klipu mnaiposti na kuiposti, mnaona kama sifa na kutukana wananchi vile, si ndio eh? Eh? Shilingi na pande mbili, nataka niwakumbushe. Shilingi ina pande mbili, kuna kichwa, kuna mwenge. Siku ikigeuka kawa mwenge, sasa hizi ipo kichwa, mnaona ipo right, okay? Ipo sawa eh? Lakini siku ikaja kugeuka, ikaja kuwa mwenge, maji mtaita mma, ubwabwa mtasema umwamwa. Saizi wekeni mapembe, mnapata vipesa vyenu vya shondo, maana mnaimba vinyimbo vya kampeni, mnapata show, kwa hiyo mnajiona oh, mmemaliza kila kitu. But nataka niwakumbushe kuna maisha baada ya hizo jeuri mlizokuwa nazo, mkatutukane wananchi without any reason. Eti ni kwa sababu pesa yetu ndo nawaweka mjini. Bila nyie, bila sisi nyie mngefika hapo? Bila nyie, bila sisi nyie mngekuwa hivyo mlivyo, mngeleta hizo tambo? Simshukuru 200 200 zetu ambazo tunaingia huko ma YouTube tuna watu ndio zinazowaweka hapo mjini. Bila sisi mngekuwa nyie hivyo, mngekuwa hivyo mlivyo? Oh, mmeshiba, jeuri zinaanza eh? Mmeshiba eh? Jeuri zinaanza eh? Hey. Aya, wanasema msimwamshe mliolala. Wanyakyusa wanasema aheri moto. Wanyakyusa wanasema aheri moto. Msimwamshe mtu aliyelala. Narudia tena, msimwamshe mtu aliyelala. Hey, yani Mungu, hebu tunza kwenye daftari lako la kumbukumbu hizi kenga zinazozifanya kwamba zenyewe ndio jeuri. Siku utakuja uwakumbushe kwamba mliongea moja mbili tatu. Nimekasirika sana kwa ile clip. Mimi sikutegemea watu wazima kama nyie, macelebrity kabisa, niseme si mastaa wa Tanzania. Kwanza mdi mstaa wa wapi star?
Naam, bwana, hiyo ni reaction ya moja kati ya wadau huko mtandaoni. Huyu bidada ameamua record video azungumze yale yaliyoko moyoni mwake. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.